Bado hajaweza kizuri, tunataka aonyeshe kiwango ya juu. Lakini sasa unaona jinsi ambao wako na master wako wanafanya kitu gani basi. Sasa match ambazo tuko na kuna siku hapa kuna timu itaingia itacheza dakika 10 15 wa kwanza. Refa pia anasema kwa heshima ya soka hii match ishie ambayo tuko naelekea dakika 15 wa kwanza, refa atapuliza anasema kwa heshima ya soka Tanzania, Afrika na ulimwenguni yote, hii match ishie hapa,
Isiendelee.
isiendelee. Kwa respect ya soka. Tuko na kuya journaliste Kalili msemo jinsi naongea. Kuna match itakuwa kufanya hiyo kitu. Simba inamaliza match pale, kocha anawakiliza wachezaji round ya 50. Match iko naisha pale pia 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 pia. Hamna kupeana ile tunasema ni fair play. Pale pale pia wachezaji wote wamekimbia uwanja round ya 50. Uko naona
Kuonyesha fitness
kwamba bado ile kasi ambayo iko nayo pale. Na muda walipiga Simba pasi 340 ndani ya dakika 3.
ndani ya dakika 3. Masiara.
Ndio nakwambia.
Inawezekana kweli?
Hiyo ndo muda ambayo Zimbwe alitoka namba 3 akakuwa kucheza namba 2, alafu Shomari Kapombe alicheza namba 2 akawa kucheza kiungo ya juu. Ilipigwa pasi 340. Refa ndole akapuliza pia, akamwambia golikipa ya Fountain, anza wewe, isiyo heshima.
Heshima ya soka. Umeona mpaka sasa hivi ukuta wa Simba haujaruhusu goli lolote. Kuna utofauti gani kati ya ukuta wa Che Malone na Inonga na Che Malone na Abdulrazak Hamza?
Masana hiyo ukuta ndio nilisema Shemaron mtu ya nje, yule Hamza mtu ya ndani. Wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa ya Tanzania wa ndani sahihi, kitu pekee ya kumponya kufanya Hamza asicheze national team ni kumroga basi.
Kumroga tu. Oh, anaingia kwa Baka na Job.
Kwanza beki huko juu mbali angani, ana nguvu, ana akili. Machi yote tangu ligi imeanza hajacheza foul, hajakata mtu tangu ligi iko naanza. Yule ni Rio Ferdinand.
Abdulrazak huyo.
Tajie beki ambayo utamlinganisha na Hamza.
Kuna akina Baka.
Mabeki wengine yote utawaongelea.
Kuna akina Job.
Hatutumii nguvu sisi.
Kiliku.
Beki anatweta muda wote anafanya kazi.
Kilikuwa ni nani sasa?
Kiriku.
Ndugu yangu
Beki ana achafuki jasho, anachukua mali zake na anazigawa.
Job Kiriku.
Yaani ana kashikashi. Wewe njoo na mbwembwe anakukamatia mfuko.
Anaanza kwa timu ya taifa wewe.
Kiriku ndo nakwambia sahihi.
Hamna kwa Hamza na balaa, na balaa kidogo
Jinsi ya kumpora namba Hamza.
MC Petit, tuwakumbushe kuna wachezaji leo hawajacheza na hatujaumia. Yaani
Wakina nani?
Ni kama kuna mtu anaitwa Chasambi.
kuna OKEJEPHA, kuna Chasambi. Nyie jamani, nyie Mutale hawajacheza na wala roho hazituumi.
Tare. Huyo
Yaani hapo wenyewe wanapasha zile raundi 100. Alafu kuhesabu vizuri MC Petit ni 100.
Ateba naye
naona
Wamezunguka 100.
round mimi
Raundi 100.
Aya. Aya.
nilianzia kati kuhesabu.
Alafu sisi MVP wetu huyu hasubiri msimu mzima kuwa mapema.
Mapema
Assist 3 goli 1.
mbili
Waandishi we waelekeze.
machi mbili.
Sasa tusubiri msimu wake.
Sisi sio mchezaji eti mpaka machi nyepesi ndo ana perform. Bali mpaka usicheze na Vitalo ndo ucheze football ya juu. Ya kila machi utaona mwelekeo wangu. Na hapo hajazoea mazingira. Hapo hajajua hata Kiswahili watu wanasalimiaje. Hapo hajajua Dar es Salaam panayo kitu gani, panayo Temeke, Kinondoni na Ilala.
Baka anachukua mali zake anasikiliza. Nani yule? Abdulrazak Hamza. Nali yapi?
anachukua mali mguuni.
Yaani ukija hata kwa mbwembwe anakuchukulia mali.
Tayari 3 goli moja. Mhusika mwenye magoli 4 katika zile magoli 7 ambayo Simba iko na.
Abdulrazak Hamza. Wao na Baka. Baka miguu kunguru.
Nasikia watu wanaongea Hamza mlinganishe na mtu gani?
Hebu ngoja
Yule Hamza beki mwenzie anayecheza naye pale pacha yake anaweza akapata kadi nyekundu na akamaliza yeye. Namba zote yote peke yake.
Anacheza beki peke yake. Kama siara.
Hivi tangu aje fuatilia soka ni beki gani ambaye unaona anacheza kwa ustaarabu ya juu kiasi? Jamaa au mlokole.
Pira akili sio miguvu.
Inaweza ikawa.
Sasa nyie eti beki mpaka akutishie na kuua, mpaka akugonge, akufanye hiyo football ilishapitwa na wakati.
Ndio.
Hiyo mafootball
Hiyo akina Pele hiyo.
ishapitwa na wakati. Mafootball ya wakina Pepe, ya wakina Sergio Ramos, ya Football ya akili, mchezaji anamaliza na perfume yake ya jezi kwa vile vile ananukia,
Zama za mkoloni hizo.
Giza ichafuka.
lakini goli iko safi, lakini hamna hata mtu wale jamaa hata shoot on target wako na kona yenyewe sijui kama kuna katika machi mbili Simba imetengeneza kona hii moya wa ligi kwa sababu ya ukuta ambaye iko pale nyuma.
Goli.
Hamza aongee sana, yaani wanakukaba sio kwa kucheza tackling, anachukua mali kwa chenga, yaani unakuwa na mpira pale
Kwa Abdulrazak.
Abdulrazak Hamza. Kwanza kocha timu ya taifa ya Tanzania, kocha ni mzungu.
Sasa kocha ni Mtanzania.
Moroko.
Aha, okay. Sasa makocha ya kizungu, kitu ya kwanza kwa mchezaji waga wanaangalia presence, muonekano zao. Sasa mulete hapa Hamza, mulete na Kilikuu. Afu angalia kocha panga. Kwa sababu kama akili ya football pale ndo hadi na iko na mwagika.
Kwa Abdulrazak hapo.
Man marking ndo usiongee. Nguvu Kilikuu anamfikia nguvu Hamza. 8 ndo usiongee. Kule. Kwa hiyo nakwambia weka Hamza pembeni, timu ya taifa wa Tanzania itakupiga kama mtu, ila kwa football ana vigezo yote
Neno moja la mwisho naweza tukasema ubingwa
au wapi.
upo
Ubingwa tu, tuna ubingwa, tuna furaha, tunao kila kitu.
vyote hivi.
Kuna watu wanachukua ubingwa lakini hawafurahi, yani unaona kabisa furaha hawako nayo. Sisi tunao ubingwa, tunao furaha, tunao huyo Mavambo hamuna kiungo kama yeye. Nitajie ligi ya Tanzania kiungo ambaye anakaa, anapiga pasi, anafunga, anapiga mashuti, mwenye kila kitu nitajie. Nitajie kiungo moya moya, alafu nikutajie na masifa yake wa maligi ya Tanzania. Nitajie kila kiungo alafu nikwambie tofauti yake na Mavambo.
Khalid au
Ali Aucho ana uwezo wa kukaba na kupiga pasi, ana uwezo wa kufunga na kupiga mashuti. Mavambo ana kila kitu. Anakaba, piga pasi, piga pasi wa mwisho, anafunga, anapiga mashuti. Mwache. Taja Feisal Salum hana uwezo wa kukaba sana, ana uwezo wa kupiga pasi wa mwisho, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupiga pasi.
Feisal Salum.
Ameacha huko. Taja mmoja.
Pacome Zouzoua.
Pacome ana uwezo wa kuchezea mpira na kupiga pasi wa mwisho na kufunga, ana uwezo wa kukaba.
Kwa Deborah Fernandez.
Anakaba, anapiga pasi, anafunga magoli, anapiga mashuti na anacheka. Mchezaji gani nyingine unamwona yupo uwanjani anacheza football huko anacheka?
Anapiga chini.
Wachezaji wengine yote huwa wanacheza wamefunga mdomo ili kubana kitu gani?
Ulaya namjua labda yao.
Kubana pumzi. Ile yeye anacheza kwa anacheka. Pumzi anaibania wapi? Ogopa.